Warahmatullahi wabarakatuh. Nani kama mama? Ndugu yangu Muislamu, kisa kilichotokea zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahabi mmoja akiitwa kwa jina Alqama. Huyu Alqama alikuwa ni mashallah, ni mja ambaye kashika ibada zote, anasali sala zake tano, anafunga, anafanya ibada zake za usiku, qiyam al-layl. Siku moja Alqama akaumwa. Baada ya kuumwa ghafla, ikafikia katika wakati ambaye anataka kuondoka duniani, katika sakratul maut, akashindwa kutoa shahada. Masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamfuata Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, Alqama sahabi wako ameshindwa kutoa shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kuna riwaya mbili. Riwaya moja wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa Ummu Alqama. Riwaya nyingine inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma masahaba wakaenda kumsemesha Ummu Alqama ili aje pale. Kwa hizi ni riwaya mbili kwenye vitabu tofauti, lakini maana yake kwamba ujumbe ulifika kwa mama yake Ummu Alqama. Mtume baada ya kukutana Ummu Alqama akamwambia Ummu Alqama, Alqama hali yake kama unavyomuona ni mgonjwa na yupo kwenye sakaratul maut, na hatujui kitu gani kilichomsibu mwanawe, hebu nihadisie. Ummu Alqama akasema, ya Rasulullah, huyu mwanangu nimemlea baada ya mume wangu kufariki au babake kufariki, nikamlea mpaka nikamsomesha na nikamwozesha, lakini baada ya kuoa huyu mtoto akanibadilikia na akawa upande wa mkewe na akanyacha mimi mama, akawa niulize kheri wala shari, mimi na yeye hatuelewani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumia hikma. Hii ni hikma alitumia sallallahu alaihi wasallam, akawaambia masahaba wake, washeni moto ni mchome huyu Alqama apate adhabu ya duniani ili anusurike na adhabu al-akhirah. Ummu Alqama akasema, ya Rasulullah, usimchome mwanangu, nimemsamehe hapa duniani na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsameh vile vile, kwa sababu lazima upate misamaha miwili, msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na upate msamaha wa uliyemkosea. Kwa hiyo Ummu Alqama akamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe akamsamehe. Baada ya kumsamehe Alqama akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, akafariki na kuondoka duniani. Mtume akaamrisha masahaba zake wamkoshe Alqama, wamsalie, na akasema amepata shahada na amepata radhi ya mamake, na amepata radhi ya mamake pia atapata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, fanya ibada zako zote, lakini ikiwa huna maelewano na wazazi wako wawili, ibada zako zote zina naqas, zina ukosefu, hazikukamilikika. Wabillahi tawfiq. Ndugu yangu, naomba kumbushe ndugu yako Muislamu,